Shukran sana kwa kuzidi kuitazama Darubini Wikendi. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Byron Aboli. Kwanza tuangazie taarifa za magatuzi. Madereva wa malori katika kaunti ya Kiambu wametoa wito kwa halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA ichunguze kisa cha kupigwa risasi na kujeruhiwa vibaya kwa mwenzao katika kituo cha kupima uzani wa mizigo cha Kimbo kwenye barabara kuu ya Thika. Wakati huo huo, zaidi ya watu 300 walio na ulemavu huko Narok wamepokea zawadi ya Pasaka kutoka kwa shirika moja la kuhimiza amani huko Narok. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa habari za kaunti.
Madereva wa lori katika kaunti ya Kiambu wametishia kugoma na kutatiza uchukuzi kwenye barabara ya kwenda Garissa. Madereva hao walighadhabishwa na mauaji ya mwenzio yanayodaiwa kutekelezwa na afisa wa polisi. Madereva hao wanataka halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imchunguze afisa huyo wa polisi ambaye wanadai wanamfahamu.
Lakini tungeomba kikosi cha IPOA kichukue sheria, maanake huyo askari mwenye kumpiga risasi na hata sasa naongea na nyinyi yuko hapa kwa kazi sasa, na hakuna sheria yote imechukuliwa.
Risasi amepigwa kutoka hapa, imetokea hapa, na ni mtu ako na familia, na si hakuna mtu aliibia, hakuna mtu hata mmoja wa mtu ameibia. Ndio tunaomba serikali iingilie kati.
Wakati huo watu zaidi ya 300 walio na ulemavu katika kaunti ya Narok wamepokea msaada wa bidhaa mbalimbali kutoka kwa shirika moja la kuhimiza amani katika kaunti hiyo. Msaada huo ni pamoja na bidhaa za vyakula, sabuni pamoja na barakoa. Kiongozi wa kundi hilo Joshua Ole Kaputa amewataka Wakenya kuwasaidia wale wasiojiweza katika jamii hasa wakati huu ngumu wa korona.
And I believe as much as coronavirus has affected the lives of people, we can also impact the lives of people.
Kwingineko, serikali za kaunti ya Busia itatumia shilingi milioni 21.1 katika kukarabati barabara ya umbali wa kilomita 24.2 kupitia hazina ya ushuru kwa mafuta katika kaunti ndogo saba. Naibu wa gavana Moses Mulomi alifichua kwamba wamewaagiza wanakandarasi watumie mchanga wa ubora wa juu, wajenge mitaro na mifumo bora ya uzoaji maji.
Tunatumia shilingi 29.1 million kwa kutengeneza hizi mabarabara 24.2 kilometers na zinaunganisha zinaidhinishwa ikiwa ni pamoja na kuweka macalavats, kuweka maram, kuweka compaction.
Na huko Kisii, juhudi za kupunguza visa vinavyoongezeka vya mimba za mapema hapa nchini hasa wakati huu wa janga la COVID-19 zimeimarishwa, huku mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakiendeleza kampeni za kuhamasisha vijana.
We are trying to integrate COVID-19 messages, SGBV messages to reach out, to far reach our population, our target population.
Hatimaye katika kaunti ya Laikipia ilikuwa ni furaha kwa familia moja baada ya kuungana tena na binti yao aliyezaliwa bila uwezo wa kuona na matatizo machache ya akili na kuokolewa na mhisani. Bella Nchekuti ambaye hakuweza kutembea au kuzungumza alirejea nyumbani akiwa tofauti baada ya kufanyiwa matibabu na wakfu ya Sangida. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa wakfu huo Jacinta Silakan ambaye ni muuguzi, mtoto huyo alizaliwa akiwa na matatizo ya kuona na akili, na kwa sababu hakuna aliyempeleka hospitalini hakuweza kutembea kama watoto wengine.